MGOGORO MKUBWA wa ARDHI BAGAMOYO, WANANCHI WAMUWEKA KIKAANGONI DIWANI, HUKU WAZIRI LUKUVI ATOA TAMKO. Wakazi wa Razaba kata ya Makurunge wilayani Bagamoyo mkoa wa Pwani wameingia katika mgogoro mkubwa wa ardhi kati yao, serikali na mwekezaji, wakilalamikia agizo lililotolewa la kuwataka waondoke katika eneo hilo kwani hawatambuliki kisheria. Vuguvugu hilo likamlazimisha diwani wa kata ya Makurunge Hamisi Mohamed kuitisha kikao na wananchi hao kuwatuliza na kuahidi kulishughulikia suala hilo. Hata hivyo, baadhi ya wananchi wakacharuka na kumweka diwani huyo kikaangoni wakimtaka atoe majibu ya uhakika, kwani mgogoro huo umekuwepo kwa muda mrefu na hiyo ni baada ya mwekezaji kuuziwa eneo hilo wakati wananchi wakiendelea na shughuli zao za kilimo na makazi.
Naitwa Nawai Vincent Nawai. Nataka nikuulize ndugu diwani, nafikiri michakato mingi unaifanya, lakini hapo hapo si muda mrefu ambapo umeingia madarakani, nafikiri sasa hivi karibu mwaka mzima huu. Haya, kama bado siku chache tu, lakini wasiwasi wa watu wa Makurunge, watu wa Razaba ni kwamba hii hali ni ya muda mrefu, kwamba ardhi mutapata na hakuna chama kinachotawala ni CCM, kuanzia jogoo mpaka kitoto wote CCM. Sasa hali hii unatuhakikishia nini watu leo wa Razaba waliojaa hapa kwamba hali hii mwisho wake ni lini? Tunaomba jibu.
Nashukuru Mheshimiwa Diwani kwa ujio wako. Mimi kwa jina naitwa Furaha John Mwakajumba, na nafikiri katika kampeni itakuwa ni ziara yako ya pili kuwasili hapa. Ndani ya nchi ya Tanzania sote tunahitaji maendeleo. Unapozungumza maendeleo unazungumza Tanzania wenyewe. Na tunapopiga kura kuwatuma madiwani, wabunge na kadhalika, ni kwenda kuwasemea wananchi mlikotoka wanataka nini. Sasa wasiwasi wangu ni huu: unapoingia madarakani, wazo lako juu ya Razaba ni lipi? Maana unasema umesema tumetangulia. Sasa tumetangulia kwenda wapi? Maana aliyeshiba hamjui mwenye nini? Mwenye njaa. Unapoona umma huu mpaka sasa tuna mgogoro katika fikra. Ni kweli kiwanda kinakuja cha sukari, lakini hatuna uhakika kuitumia sukari. Ukienda kwenye machimbo kuna wachimbaji wakubwa na wadogo. Sasa nakuomba wananchi wote hawa, kama kuna mkulima mkubwa ndani ya Bagamoyo, basi wakulima wadogo wapo, na wakulima wadogo hawahitaji kuwasukuma, wameshatangulia kazini, wako ndani ya shamba, wanataka shamba waanze kulima. Yaani achana kuongelea makazi, tunataka maendeleo rasmi. Bakhresa amepewa kitu 10,000, 10,000 zibaki za wananchi, heka 2, 5, 10, tulime miwa. Kwani miwa ni nini? Hatuna sababu kuhangaika, Watanzania tuko tayari wachapakazi. Kama serikali imepata wachapakazi, nyie ndio mnaosuasua. Kwa naomba si ombi tu la kwamba ni ombi la kubahatisha. Diwani, nenda kawaambie tumetangulia, tunataka kilimo. Hilo ndo wazo langu. Mungu akubariki sana.
Mimi naitwa Arua Nasolo, ni mkulima wa eneo la Matumbini Magharibi Razaba. Mheshimiwa Diwani, ninashukuru sana kwa ziara hii ya kuongea na sisi wakulima wa Razaba au wananchi. Sisi tukaambiwa tukae huku huku tuliko, atafika waziri. Matokeo mkutano wakabadilisha kiserikali, mimi siwezi kutambua, ukawa Mkwajuni. Tulivyotoka hapa kwa miguu, hatua kutoka hapa mpaka Mkwajuni, tukakuta mheshimiwa anaondoka, hatuna la kwamba. Sasa kupitia hili mheshimiwa diwani, angalau unaona watu wanakwenda juu. Kweli tumekwenda juu kwa uchungu, kwa sababu Razaba sio leo.
Kata yenyewe ilitupa mikorosho sisi. Mwaka 2000 tuliambiwa wakulima tupewe mikorosho tupande katika ardhi. Leo tunaambiwa tufahamiki, hawa kama wavamizi walindeni wasiingie hekta hizo 10. Je, wakati anakuja mwekezaji kwa Energy namkumbuka akutukuta? Na serikali ilifanya uchaguzi, nani waliochagua? Ni sisi. Leo kupitia hili mheshimiwa diwani, sisi wananchi kwa kweli unatupa ahadi kama anavyosema mjumbe mwenzangu, maandishi yatokee na sahihi yako, sisi tutakili. Lakini kama kutuambia hivi tulishadanganywa na tumedanganywa, sio na wewe na wenzio. Lakini mwenyekiti wa chama yupo na madiwani waliotoka wapo. Leo wanalazaba sisi tunakuwepo wakati wa uchaguzi, tunajulikana, kilimo, shughuli zote za serikali, kata inajengwa, sisi tupo. Leo anakuja waziri, mnashindwa kututetea. Waziri anasema hiyo ardhi hiyo iacheni hiyo. Ina maana sisi wakulima, rais ambaye amefariki tunamlilia mpaka leo, anasema nchi hii ya wafanyakazi na wakulima, na sisi tumeingia humu kulima. Tulivyoingia humu sisi hatukukuta bango lote la serikali kusema msiingie. Tumeingia sasa tuna miaka 20. Waliopewa tathmini hao, sisi tupo. Na makaratasi walitutathmini makaratasi yetu, tulikaa nayo Energy. Tulifanya utafiti kule namba 3. Tukaambiwa wakulima endeleeni, ngojeni majibu. Leo mheshimiwa diwani, pamoja na kubeba haya, unabeba haya kwa maandishi.
Naitwa Mwidini S. Fundi. Mheshimiwa Diwani, sambamba na kujitambulisha, kwanza ningependa kwa kuanza kwa kuomba, kwa sababu wakazi wa ardhi ya Razaba na kitongoji cha Razaba walikuwa na hamu kubwa sana juu ya kuhitaji ufanye ziara kwenye ardhi hii, kwa sababu wana matatizo ambayo yatoka muda mrefu. Maombi yangu, kwa kuwa umetanguliza kusema kwamba unaruhusu maswali matatu, ningekuomba ungesogeza angalau hata maswali 20 ili watu sisi tuweze kutoa tuliokuwepo nayo. Mheshimiwa Diwani, matatizo ya Razaba ni mengi na ya muda mrefu. Tumeshazungumza toka kipindi cha kampeni, na tulipomaliza kufanya uchaguzi tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2020, tegemeo letu matatizo yote umeyabeba Mheshimiwa Diwani. Lakini kwa wakazi wa ardhi ya Razaba, aidha kitongoji cha Razaba, tumekutwa na butwa pindi waziri wa ardhi, nyumba na makazi alipokuja kufanya ziara kwenye ofisi afisa mtendaji kwenye kata yetu ya Makurunge juu ya tamko lake kwenye hotuba yake na kusema kwamba Razaba waliyekuwepo ni wavamizi na ardhi ile ya serikali inatakiwa ilindwe. Akaagizwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa na viongozi wengine. Wananchi tulipatwa na butwa kuona kwa kipindi chote ambacho tulichoshirikiana na viongozi wetu wa kisiasa na serikali, kuona pengine kwamba waziri yule hajawahi kupelekewa malalamiko.
Baada ya malalamiko hayo, diwani wa Makurunge kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, Hamisi Mohamed, akasimama na kutoa msimamo wake.
Kila mtu anayeumia anataka kutibiwa, si ndio hivyo? Kwa hiyo mtu akiongea maneno magumu kama hayo, maka alishaumia. Sasa mimi jamani, nimeingia madarakani juzi. Kwa tukubaliane. Ndio nimeingia kwenye kata Makurunge. Ndio naanza mchakato wangu wa kata Makurunge kuongea na wananchi wa Makurunge hao. Sasa kuna maswali mengi mmeniuliza uliza hapa. Kuna mmoja mwana anasema unatuhakikishia vipi Mheshimiwa Diwani makazi yetu hapa Razaba kuna utongopea ngopea. Mimi niseme, niliongea mara kwanza nasema ziara inakuja Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Bagamoyo DC Zainabu Abdalla. Yeye ndio rais ya wilaya hii. Na leo tuliongea kwenye kikao cha halmashauri kuu ya wilaya Chalinze. Kwa ameongea na waziri kuhusu uwekezaji wa Bakhresa. Ardhi ni kubwa lakini pekee kuendeleza haiwezi peke yake. Kwa hiyo kuna watu kwa wazi watakao walime pema miwa. Kwa hiyo wananchi watakao bado watatumika hawa. Sasa sawa? Kwa hiyo wananchi mtulie. Nimesema ziara mkuu wa wilaya anakuja namleta huku kwenu. Tutaongea naye kwa sababu ndio rais wa wilaya hii. Mimi mdogo wake wa nyuma huko. Nachukua malalamiko napeleka kwa wananchi, kwa Mheshimiwa DC. DC anachukua kwa mkoa anapeleka wizarani huko.
Kwa hiyo mtulie, msubiri majibu ya serikali yanakuja. Sawa sawa jamani? Sio majibu ya serikali. Serikali mkuu wa wilaya. Mimi mdogo wake namwakilisha hapa. Nimekuja peke yangu hapo. Yeye hakuja hapa. Huyu ni mtoto wangu mimi. Kwa hiyo nasema majibu yake serikali atajibu MDC mwenyewe akifika hapa. Kuhusu nyinyi wakazi mtakuwepo hapa, hawa mtakuwepo, yeye atajibu. Ila nimesema mchakato wa kupata ardhi Makurunge wa watu wa Razaba unafanyika na unaendelea. Kwa hiyo serikali, wananchi mtuamini serikali yenu kama mtuchagua, tunashughulikia swala hilo. Wananchi mniamini kama serikali, swala hilo nalishughulikia. Bado mapema mno, nimeingia sasa hivi. Si ndio? Kwa hiyo mnipe nafasi ili swala nilishughulikie, nijue nimekwamia wapi, nitatoa majibu. Kwa hiyo wananchi naomba muwe wapole kuhusu Razaba, tuko pamoja na nyinyi. Mimi pia nasema wananchi wangu wa Razaba nakupendeni sana. Bado nakupendeni kwa sababu wananchi wangu mmenichagua kwa nini za serikali. Na Mheshimiwa Rais mmemchagua, na Mheshimiwa Mbunge mmemchagua. CCM oye. Mimi mwenyewe ni wa CCM na
Diwani huyo pia akapata nafasi ya kutoa ufafanuzi kwa waandishi wa habari waliohudhuria mkutano huo.
lakini siku ya siku mwisho anakuwa kiongozi huyu ndio mimi nimekuja hapa. Kwa hiyo niseme wananchi wa Razaba na kuhakikishieni tutapambana bega kwa bega ili tupate ardhi Razaba, tupate kuishi hapa. Tutapambana. Mimi sina serikali. Serikali kuu Mama Samia yuko juu pale. Ana maamuzi yake, akasema diwani kaongea lakini swala hilo halipo. Yeye juu, lakini mimi nishaongea tena nishaongea tunataka ardhi wapi? Razaba. Mimi nasema mbele ya wananchi wangu hapa. Naomba serikali inisaidie nipate ardhi ya wananchi wangu Razaba wapate makazi na kilimo. Najua Mama Samia ataona na mimi naongea hivyo. Mheshimiwa anisikilize ninachoongea hivi. Wananchi wangu wanapata shida Razaba huko. Wanalia. Tunapewa sisi tunakuwa tuna maana serikali, chama kina maana. Kwa hiyo tunaomba serikali mgogoro huo tutulie mapema sana. Kwa hiyo wananchi wangu naomba mtulie, mnivumilie. Nitakuwa Mheshimiwa DC hapa atatoa majibu haya. Sasa wewe. Mimi zama tusiongee maneno sana bado tukaja kuharibu taswira ya mkutano wetu huu. Shida kubwa sisi ni ardhi Razaba. Na nyie Razaba mko hapa na mimi nakujueni wote. Na mimi nichagua. Nani Mungu amemchagua. Rais amemchagua. Kwa yote ni wananchi wetu. Nakupendeni sana.
Kwa upande wake, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi, akiwa katika ziara ya kutembelea mashamba ya miwa wilayani Bagamoyo yanayomilikiwa na mfanyabiashara mkubwa Saidi Bakhresa, na katika mazungumzo yake, licha ya kumpongeza mwekezaji huyo, lakini pia akatoa msimamo kuwa lazima wananchi wa eneo hilo nao wapewe ardhi kwa ajili ya shughuli za kilimo na makazi.
Kuzalisha wenyewe Tanzania. Leo nimekuja kuangalia kazi yake nzuri inayofanywa kulingana na maelekezo ya serikali ya kwamba hizo ekari 25,000 azalishe sukari. Nimekuja hapa leo kushuhudia na viongozi wenzangu, na kwa kweli nampongeza sana Mzee Bakhresa kwa uendeshaji na utekelezaji mzuri wa malengo ya uzalishaji wa sukari. Wote tuliokuja hapa tumeridhika mipango yake, uwezeshaji wake na commitment yake ya kuzalisha sukari. Na ningependa kuwaomba watu wote ambao tunawapa ardhi katika nchi hii kwa ajili ya uwekezaji wafanye, hawawezi kuiga kama yeye, lakini wafanye kama walivyoomba. Mzee Bakhresa tumempa sisi serikali, hakuomba, lakini ametekeleza jambo hili kwa moyo mmoja na anazalisha miwa kama tunavyoiona. Lakini mwisho wa utekelezaji wa malengo haya tutashuhudia hapa Mzee Bakhresa anaajiri watu 8,000. Tutakuwa na uzalishaji wa sukari, lakini tutakuwa na katika process nzima ya kilimo na uzalishaji wa sukari tutakuwa na watumishi 8,000. Tuna uhakika katika watumishi 8,000 wakilipa pay as you earn, tutakuwa na kodi, tutakuwa na sesi ya halmashauri, tutakuwa na kodi ya serikali kuu, tutakuwa na ajira za mtandao tofauti. Kwa hiyo tumekuja kushuhudia utekelezaji wa kilimo hiki cha miwa kwa teknolojia ya kisasa, uzalendo kabisa, na kazi kubwa inayofanya na Mzee Bakhresa. Na ningeomba wawekezaji wote wanaokuja kupata ardhi nchi hii wasifanye utani na ardhi yetu. Tumeitunza hii ardhi, tunawapa ili wawekeze, wawekeze kweli. Tunataka kila mtu atakapoomba ardhi kwa mujibu wa maandishi yake, basi atekeleze yale yote aliyoazimia. Na leo nimekuja kutekeleza moja ya programu yetu tuliyojipangia Wizara ya Ardhi ya Land Audit. Tumeamua kufanya land audit katika maeneo yote ambayo tumewapa watu ardhi kwa ajili ya uwekezaji wa aina mbalimbali, iwe ni wa kilimo, real estate au ujenzi wa aina yoyote. Tunataka watu wote waliopewa ardhi kama hii watekeleze kwa mujibu wa malengo tuliyokubaliana na serikali. Hakuna mtu tunampa ardhi Bure tu ya kuweka kama furniture au kuweka souvenir. Kila mtu aliyepewa ardhi amepewa kwa malengo. Huyu amepewa kwa malengo ya kilimo na yametimia. Lakini wako watu ambao tumewapa kwa malengo waliotuashawishi hawajatekeleza. Wale sheria itafuata mkondo wao, na nilishaagiza makamishna wangu wa mikoa wote wafanye hii inayofanya mimi land audit, upekuzi huu, ili kuona watu wote ambao wamepata ardhi kama wanaitumia kwa makusudi yale na wanaifanyia.
Imeandaliwa na Hashimu Azizi, naitwa Ana Mbawala. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Global Education Link inakuletea On Spot Admission Event 2021, yani udahili wa papo kwa papo katika vyuo vikuu nje ya nchi mwaka 2021 kuanzia ngazi ya diploma mpaka PhD. Tukio hili litafanyika pande nne tofauti za Tanzania, likianzia Dar es Salaam, Zanzibar, Arusha na kuhitimishwa jijini Mwanza. Unachohitaji ni kuwa na matokeo yako na utapata udahili wa papo kwa papo na scholarship hadi 50%. Pia mkopo wa elimu ya juu nje ya nchi usio na riba wa hadi 70% ya gharama za masomo utatolewa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0656 200 200. Usikose fursa hii.